Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
You got a polarizer in here?
It is.
Let's go through the window then.
Yeah.
All right, go through the window. You know, bro. Through the window right here. Right
That car's the spot. That car, right? Yeah. It's perfect right here, coach.
Woo. Quick hands.
Let go. I got it. I got it. It's fine.
You ready to go?
Step off, please.
You ready?
All right. Hold on, guys. This is just camera. This is a big deal right here. Yeah. Cook.
So,
That's nice, Mike. Let's go.
You ready to go? Excuse me. Come on, brother.
One more pat down.
One more pat down on the face, please. Here, makeup. We camera set.
Fernando,
We see the touch up. We can see everything. Yeah. And make sure she's.
Harakati hizi za Harmonize kwenda kuweka kambi Marekani, mpaka sasa hivi tunaona Harmonize anaandaa ngoma mbili Marekani. Unadhani labda Harmonize ana nini ambacho kinamfanya aende viral kiasi hiki tofauti na wasanii wengine?
Atakuwa ameshtuka. Unajua kwenda kuandaa nyimbo zako Marekani kinaleta value kwenye project zako, kinaleta thamani kubwa kwenye kazi zako. Hata watu wanaanza kukaa mkao wa kula kwa sababu wanajua trip yako ya kutoka Tanzania kwenda Marekani kwa ajili tu ya kuandaa nyimbo zako, watu wanajua umeenda kufanya kitu kikubwa. Na hivi ndio vitu ambavyo Harmonize amekuwa akifeli mara nyingi. Kuna wakati unamsikia Rayvanny anaondoka anakuambia anaenda South Africa kwa ajili ya kwenda kuandaa albamu ya Mac Voice. Kuna wakati unamsikia Diamond anatoka anaenda Uingereza anakuambia mimi naenda kufanya tour ya Foa. Hivi ni vitu vikubwa ambavyo vinaleta thamani kwenye project zako. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo mimi nimekuwa nikivipigia kelele kwa mwanamuziki Harmonize ni yeye tu peke yake ndio alikuwa amebaki nyuma. Ni pamoja na hivi vitu, kufunga safari kwenda kwenye nchi za watu ambazo nchi hizo zimeendelea kwenye kiwanda cha muziki, kwenda kufanya tour, kwenda kufanya maandalizi ya kazi zako huko. Kule unakutana na maproducer wapya, kule unakutana na kila kitu kipya, kila kitu kinakuwa kipya. Kwa hiyo unapata utulivu pia, hakuna kelele zile za bongo, umeelewa? Kwa hiyo unapata utulivu mkubwa, unakaa na maproducer wakubwa, unapata connection ya wasanii wakubwa, unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo mtegemee project inaweza ikawa iko nzuri ya mwanamuziki Harmonize.
Ngoma mbili anaandaa kule, yani video mbili.
Safi sana. Mimi napenda vitu vya namna hiyo. Mimi napenda maendeleo. Napenda hii project ya Konde alivyoamua kwenda kuifanyia Marekani. Kuna thamani yake jamani. Yaani kuna mtu anaweza akaamka hapa asubuhi akasema mimi naandaa dina yangu, lakini dina yangu bana itakuwa Marekani. Umeipa thamani dina yako, umeipa value. Watu wanasubiri kwa hamu kuona hiyo dina yako itakuwaje wakati ukiitafuna ukiila. Kwa hiyo so kila mtu anaweza kwenda Marekani kufanya maandalizi ya nyimbo zake labda mbili au hata moja, kwa sababu wote tunajua kuna bajeti ya kukaa, usafiri, kuishi, kufanya project kule kwa wenzetu, kitu kidogo utakilipia ni kibali. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kwenda kufanyia project zake kule Marekani, tafsiri ni kwamba anaanza kutuonyesha kwamba hata uwekezaji ameanza kuwa serious kwenye uwekezaji wake kwenye swala la muziki, kwa sababu Harmonize alikuwa mzito kwenye kuwekeza pesa nyingi sana kwenye muziki wake. Alikuwa anaishia kufanya video za kawaida, alikuwa anaishia kufanya audio kwa maproducer wa kawaida, lakini kitendo cha sasa kwenda Marekani kufanya video, kufanya audio, tafsiri ni kwamba na yeye anataka kupiga hatua zaidi ya pale alipokuwepo. Kwa hiyo ni jambo jema sana na lina afya kwa maendeleo ya muziki wa Tanzania.
Kwa hii kasi ya Harmonize nimeona wengi wamempongeza kwa sababu wapo wasanii wakongwe ambao hawajawahi kufanya vitu kama hivi, na ukiangalia Harmonize ameenda kupiga show Marekani, yani jamaa anapiga show lakini pia anaandaa ngoma mbili. Ndio unaona kabisa kwamba Harmonize amejipanga kweli kweli kwenye game ama kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na unaangalia kabisa ama unaona kabisa Diamondplatnumz alienda Ujerumani, show yake ikagonga mwamba. Kwa hiyo baada ya show ya Diamondplatnumz kugonga mwamba Ujerumani, Harmonize bado yupo kule Marekani anazidi kuonesha ukubwa wake. Sasa labda Diamondplatnumz anatafakari nini hapo baada ya kuona mwanafunzi wake amefika viral kiasi hiki?
Inakuwa ni somo pia kwa Diamondplatnumz, lakini Ni somo kwa Diamondplatnumz, lakini ni somo hata kwa wanamuziki hawa wadogo.
Ni somo hilo.
Lakini kwa Diamondplatnumz naweza nikasema sio somo kubwa kwa sababu hivi anavyovifanya Harmonize, yeye Diamond ameshavifanya tena zaidi ya hapa ambapo Harmonize anapafanya. Kwa hiyo mimi nadhani somo hili liende tu kwa wanamuziki wadogo hawa wakina Marioo, wakina Kontawa, wakina Killy, wakina Chidi. Unaona mtu kama Killy anakuja kwa kasi na anafanya vizuri sana. Mmoja wa wanamuziki ambao wametoka Konde Gang, unaona kabisa wana spidi ya kufanya muziki, lakini wana uchungu wa kutoka pale walipokuwepo na kwenda mbele. Kwa hiyo ni somo kwao na wenyewe wanazidi kujifunza kwa kaka zao vitu gani vya kufanya.
Kumalizia malizia, kuna wanamuziki wengine ambao wakienda Marekani ama kwenye mataifa makubwa huko duniani wanaishia kupiga picha, lakini Harmonize anasema kwamba hawezi kupiga picha tu akaishia kupiga picha, anataka project. Kwa nini Harmonize hajaishia kupiga picha, anataka project ili waoneshe kwamba yeye ndio yeye?
Kupiga picha kuna vitu viwili. Unaweza ukapiga picha kwa kutaka kuongeza idadi ya followers, likes na vitu mbalimbali, comment. Kwa sababu ukipiga picha na Ne-Yo, ukipiga picha na Justin Bieber, unaongeza, kuna kitu kinaongezeka hata kama huna project naye, lakini kuna kitu kinaongezeka. Lakini pia unaongeza ufuatiliwaji kwa kasi kubwa sana. Kwa hata Diamondplatnumz mnavyoona anaenda Marekani anapiga picha na kina Snoop Dogg Dogg, hata kama hana project nao, lakini kile kitendo cha sisi ama mitandao na vyombo vya habari kuanza kujadili, tayari Diamondplatnumz anapiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kupiga picha kuna umuhimu wake, lakini kuto kupiga picha sio sahihi kwa msanii. Yaani kuacha kupiga picha kabisa. Labda uache kupiga picha ukiwa unategemea zile picha kuzirelease baada ya project zako kuwa zimeachiwa. Lakini kuto kupiga picha kabisa haileti picha nzuri.
Jambo kubwa ni Harmonize maarufu kama Konde Boy kupiga kambi Marekani. Wengi mnaona kabisa mwanamuziki Harmonize yuko Marekani na anaandaa ngoma mbili. Harmonize alienda Marekani kwa ajili ya tour yake, na Harmonize akatangaza kwamba hataishia tu kupiga tour pale Marekani. Harmonize akasema kwamba atapiga tour Marekani, lakini pia ataandaa video mbili ambazo wengi mnaona kabisa Harmonize sometime yupo location anaandaa ngoma hizo ambazo ameahidi, lakini pia sometime Harmonize anaonekana yuko studio za pale Marekani akirekodi ngoma ambazo ameahidi kuwaletea mashabiki zake. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba Harmonize ni kijana ambaye amejipanga kwelikweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unafahamu kabisa Harmonize alitoka mikononi mwa Diamondplatnumz na maneno alikuwa ni mengi sana kwamba Harmonize kaondoka kwa Mondi ni lazima apotee ama atitie kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini Harmonize bado anazidi kudhihirisha kwamba yeye hawezi kupotea kwenye muziki. Atajitahidi mpaka pale ambapo pumzi yake ya mwisho na kuhakikisha kwamba analeta vitu ambavyo mashabiki wanahitaji kuvipata. Wengi wanatamani kupata ama kusikia muziki mzuri bwana. Hakuna mtu ambaye anatamani kupata kitu kibaya. Kila mtu anatamani kupata kizuri, kwa sababu wengi wanatumia, yani wengi wanafuatia muziki, lakini pia ili utizame ngoma ya mwanamuziki ama msanii ni lazima uweke bando. Kwa hiyo mtu akiangalia kitu ama nyimbo ni lazima afurahie kulingana na bando ambalo ametumia. Nani ambaye anatamani kuona bando lake linaenda bure, au sio? Kwa hiyo neno moja hapo ama comment hapo chini kuhusu Harmonize kuja na ngoma hizo mbili ama video mbili akiwa pale Marekani, lakini pia neno moja kwa Mr. Pimbi mzee wa busara ambaye katema nondo nyingi sana kupitia PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa, au sio? Unyama ni mwingi sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamondplatnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Acha Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.